Karibu zaidi mtazamaji katika kipindi cha pili ama awamu ya pili, kipindi cha Dawati la Lugha. Hapa tunaangazia masuala ya fasihi, na wakati mwingi walimu watakueleza kwamba fasihi basi ndo alama, fasihi ndo alama. Kama utakosa maswali ya lugha, basi ukiangazia maswala ama maswali ya fasihi ati alama bwerere ama alama za bwerere. Hata hivyo, karibu zaidi, tumekuwa tukiangazia riwaya ChoziLaHeri, tumeangazia maswala mbalimbali, na hii leo basi tutakuwa tukiangazia mbinu za uandishi, mbinu za kimtindo ambazo zimetumiwa katika riwaya ChoziLaHeri. Tumekuwa hapo na mwalimu katika awamu ya kwanza, Mwalimu Onyango, na pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anatupata kwa mara ya kwanza ama yule ambaye tumekuwa naye tangia mwanzo, Mwalimu Otieno, karibu zaidi uweze kumsabahi mtazamaji.
Asante, karibu katika kipindi chetu cha fasihi, hasa katika sehemu yetu ya mwisho kuchambua mbinu za lugha na mbinu za sanaa katika kazi ya Assumpta K.
Naam.
Matei.
Mwanafunzi anasema kwamba huenda ikamkanganya zaidi wakati ambapo swali hili litaulizwa. Kabla tuingize ama tuangazie mbinu mbalimbali za uandishi, kuna mwanafunzi atauliza mbinu za uandishi, mbinu za kimtindo, mbinu za lugha ni kuna tofauti gani haswa? Pengine tuanzie pale ndiposa tuangazie mbinu mbalimbali.
Kwanza kabisa mbinu za lugha, mbinu za kimtindo, mbinu za uandishi, zote kazi yake kuu ni kusababisha au kufanikisha mapambo, kuleta dhana tunayoita katika fasihi ujumi. Kuna dhana inayoitwa ujumi katika fasihi, kwa kimombo ni aesthetics, literal aesthetics. Kuleta urembo wa aina fulani, kutia ladha katika kazi yako. Tunafahamu kwamba waandishi ni wengi, tukianza kuwahesabu ni mamilioni katika ulimwengu huu, lakini kuna wale ambao wametajika kwa namna moja au nyingine. Utasema kazi za huyu hizo kazi ni wanasema kiboko chao ama kazi mbona mimi niandike riwaya, wewe uandike riwaya kwako, mwalimu Otieno hapa andike riwaya kwake, kisha watu wakaipenda sana riwaya yangu.
Naam. Naam.
Kile kinachowafanya watu walipende riwaya yangu kuliko ya kwako, kuliko ya mwalimu ni ujumi. Ule ujumi si dhana ambayo inahusu mbinu za kimtindo pekee. Ujumi unahusu hata jinsi ambavyo mwandishi alivyojenga wahusika. Wahusika walijengwa kwa namna gani? Je, wahusika hawa walioanishwa vipi na maudhui? Na je, ni vipi ambavyo mwandishi huyu alitumia mbinu mbalimbali za kimtindo kufanikisha kazi yake? Swali hapa kubwa ni hili kwa walimu na wapenzi wa Kiswahili. Je, mbinu za kimtindo, mbinu za lugha, mbinu za uandishi, tamathali za usemi zina tofauti gani? Au kuna uhusiano gani? Zote ni mbinu. Nitatoa mchango wangu kisha mwalimu naye atoe mchango wa kwake. Ukiangalia jinsi ambavyo maswali yanatainiwa siku hizi, mwaka huu, mwaka uliopita, kuna virai viwili vinavyotumiwa. Tambua tamathali mbili za usemi zilizotumiwa katika dondoo hili, tamathali za usemi. Hivi kwamba iwapo unajiuliza maswali je, nitaje hii ni tamathali ya usemi, nisitaje na kadhalika, mwanafunzi ataandika hivyo na hatakuwa amenoa.
Naam.
Pia kuna swali ambalo hutainiwa, fafanua mbinu mbili za kimtindo.
Naam.
Mbinu mbili za kimtindo zinazotumika katika dondoo. Naam.
Mwalimu, pengine mchango wako?
Sasa mwalimu ametoa mchango wake kwa kusema kuwa huu ni ule ujumi, mapambo. Je, kazi yako itavutia vipi? Na ukumbuke kuwa waandishi hutofautiana, ufundi wao si sawa. Tulianza kwa kusema kuwa fasihi ni sanaa. Sanaa ni ule ufundi ambao unajitokeza mtu anapofanya jambo fulani. Hasa mwandishi wa riwaya, tamthilia, hadithi fupi, shairi au kipengee chochote kile cha fasihi simulizi, kuna ule upekee katika kuwasilisha na kuiandika kazi yake. Ule upekee unaleta mnato na mvuto fulani. Sasa pengine nichore mstari uliopo kati ya mambo haya mawili, ingawa kwa wanafunzi tunastahili kuichukulia kama jambo moja. Tujaribu kuangalia mbinu za sanaa na mbinu za uandishi, mbinu za lugha. Tunaporejelea mbinu za sanaa, huu ni ufundi, Ule upekee ambao unajitokeza katika kazi ya mwandishi fulani. Ni upekee upi ambao unahusishwa na kazi ya mwandishi fulani? Anatumia ufundi gani? Ule ni ubunifu wake wa mwandishi. Ubunifu wa Mwalimu Onyango hauwezi kuwa sawa saa zingine na ubunifu wangu. Hata kama tutafanana kwa viwango fulani, angalau kutakuwa na tofauti ndogo kabisa. Mfano nzuri kabisa, kazi ya mwenda zake Ken Walibora tuliitambua sana kwa matumizi yake ya barua. Barua zilikuwa zikitumika kwa upana. Hata kazi ya waandishi kama vile kina Said Ahmed Mohamed utapata kuna yale matumizi. Sasa kwa hivyo huo ni mtindo wake wa kuweza kuwasilisha, na huu mtindo katika riwaya, hadithi fupi twaziita sanaa, lakini tukienda katika muktadha wa tamthilia tutaziita tena kaida za kidrama, ambapo utapata lugha itabadilika. Haya tutakuja kuyataja wakati ambapo tutaanza kuchambua pengine tamthilia ya Kigogo. Kisha mbinu ya lugha hapa kwa ujumla ni zile tamathali za semi ambazo mwandishi anazitumia. Tamathali za semi si mali ya mwandishi, bali ni kile ambacho pia anaweza kukikopa kutoka kwenye jamii na kuweza kutumia katika kazi yake. Unapochukua kutumia methali, methali si yako, methali ni amali ya jamii, umeichukua na kuitumia.
Naam.
Unapotumia semi fulani, tashbihi fulani. Lakini kwa mwanafunzi wa kidato cha nne, mwanafunzi katika viwango vya shule ya upili, natumai mbinu ni mbinu. Tuchukue vitu hivi vyote kama mamoja na tuelewe kuwa ni mapambo ambayo yanatumiwa kupamba kazi za fasihi. Ndio.
Ndivyo hivyo mtazamaji.
Kwa hivyo labda tuangalie matumizi ya hivi vifungu viwili vitatu tunavyozungumzia na jinsi ambavyo viliweza kurejelewa mwaka jana, ili tumweke mwanafunzi sawa aweze kuona kwamba kitu hiki ni sawa na kile, na ni muhimu tu kutambua katika mtihani.
Naam.
Kwa mfano swali la mwaka jana la Chozi la Heri lilikuwa bainisha tamathali mbili za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo hili. Hatutataja dondoo lenyewe.
Naam.
Bainisha tamathali mbili za usemi. Mwanafunzi anayejua mbinu zozote zile za uandishi ama za lugha ataziandika kama inavyohitajika.
Na atapata alama.
Katika sehemu ya ba, wanafunzi waliulizwa eleza jinsi mbinu rejeshi ilivyotumiwa kukuza. Hiyo ni mbinu moja iliyotajwa hapo. Swali la ushahidi, ushahidi utatoka wapi? Fafanua dhima ya vipengele viwili vya kimtindo vinavyobainika katika dondoo hili. Fafanua umuhimu wa vipengele viwili vya kimtindo. Hapo pia mwanafunzi anayefahamu mbinu zozote za uandishi.
Naam.
Wajua katika fasihi ya shule za upili ina mambo matatu: maudhui, wahusika na mbinu.
Wahusika, mbinu. Yeah.
Ziitwe mbinu za kimtindo, ziitwe mbinu za sanaa, ziitwe mbinu za nini, mwanafunzi aweze kuzitaja.
Mbinu za sanaa.
Katika hadithi fupi, andika mbinu mbili za kimtindo zinazojitokeza katika dondoo hilo. Unapojibana kama mwanafunzi ujiambie kwamba mbinu za kimtindo hazihusishi hizi nyingine. Ukiwa katika hali hiyo, uanze kusema kwamba si hizi, si hizi. Andika mbinu zote unazozifahamu. Na tukawa na swali kubwa zaidi ile ambalo lilihusu changanua mtindo katika dondoo lifuatalo. Neno mtindo linaashiria mbinu.
Ni mbinu. Naam.
Ziwe mbinu gani na gani, na ni mbinu za lugha, mbinu za uandishi. Katika ushairi, wanafunzi vile vile waliulizwa kuhusu mbinu. Eleza tamathali tatu za usemi zilizotumiwa. Angalia, wametumia mbinu za kimtindo, changanua mtindo, eleza mbinu tatu za tamathali za usemi, bainisha tamathali mbili za usemi, eleza maswala mbalimbali, eleza mbinu za kimtindo, changanua mtindo, eleza tamathali tatu za usemi.
Naam.
Hayo ni maswala yanayohusiana, yaliyo na uhusiano. Kisha swali la ushairi wakaulizwa kuhusu vipengele vifuatavyo vya kimtindo. Kwa hivyo mtaini akasema kwamba hivi ni vipengele vya kimtindo: sitiari, tanakuzi, swali la balagha pamoja na kinaya. Wajua, katika maelezo yetu sisi tunasema kwamba tanakuzi kwa mfano ni jambo ambalo tutalizungumzia baadaye. Tanakuzi ni mbinu ya lugha. Kinaya hapa ni mbinu ya uandishi.
Mbinu ya lugha ni tofauti na mbinu za uandishi, lakini mtahini hapa anasema vipengele vifuatavyo vya kimtindo, kuonesha kwamba vipengele vya kimtindo katika kazi yoyote ile inahusu mbinu za lugha na mbinu za uandishi. Hata katika fasihi simulizi mwisho kukawepo na swali, hilo swali halikuwepo la fasihi simulizi. Naam, hilo swali halipo, ingawaje ilihusu kipengele ambacho ni wimbo.
Naam.
Naam.
Sasa kusisitiza, pengine mwanafunzi ajue kuwa mambo yote tunayachukulia kama moja, lakini unajua pia lengo la elimu si kupita mtihani, tuwe pia na ule ujuzi wa ziada wa kuweza kutusaidia siku za usoni, ingawa wengi wanasema kupita mtihani tushamaliza kila kitu.
Naam.
Baadhi ya mbinu ambazo tumewaandalia mbali na huo utangulizi mrefu ambao tumeutoa, kwanza tunaangazia kitu ambacho tunaita mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi kisawe chake ni kisengere nyuma.
Nyuma.
Tunapozungumzia mbinu rejeshi, urejeshi, hapa tunajaribu kufuata yale matukio yaliyopita, tunayasimulia, tunayavuta kana kwamba yanatendeka kwa wakati huu. Kitu kilitendeka wakati uliopita, lakini unakirejelea kwa wakati huu. Kule kurejelea, hiyo ndio inaita mbinu rejeshi. Na utapata mwandishi huyu amesuka kwa ukubwa kabisa riwaya yake kwa kutumia mbinu hii. Matukio mengi sana utapata ni masimulizi ya visa ambavyo vilikuwa vimetukia wakati uliopita. Mfano mzuri kabisa, Ridhaa baada ya kwenda pale katika kile ambacho lile ambalo lilikuwa likiitwa jumba lake, ametazama yale yaliyokuwa yametukia. Kumbukumbu kadhaa anaanza kuzivuta kwa yale ambayo yalikuwa yametukia. Jambo la kwanza, anakumbuka kile ambacho kilikuwa kimetendeka usiku uliopita. Kwa mfano, mlio wa bundi, kule kujikwaa bila kuona kile kilichokuwa kimemkwaa. Kisha alipomwambia mkewe, mkewe akafanyia mzaha kwa kupuuza kuwa daktari mzima kama yeye hapaswi kukumbuka mambo kama haya. Haya yanakuja tu katika urejeshi, kwa sababu saizi tunapozungumza Teri hayuko. Teri alikuwa ameaga wakati uliopita. Sasa yale matukio, mazungumzo yake na Ridhaa yanaletwa wakati huu. Mbali na hayo, mwandishi mhusika bado mkuu Ridhaa anajaribu kukumbuka familia yake akiwa katika uwanja wa ndege wa Rubia. Amekaa pale anavuta kumbukumbu kuhusu mkewe Teri na ule mzaa aliyokuwa akiupenda sasa kuhusu Chepeo. Anakumbuka, anarejelea bintie Tila, ambaye mazungumzo ya bintie kati yake na bintie Tila yanachukua nafasi kubwa kabisa ya sura ya tatu. Haya yote pia yamesukwa kwa ule mtindo wa urejeshi. Mwangeka tusimwache nyuma pia. Baada tu ya kuja pale nyumbani akiwa ametulia pale, anakumbuka kile kisa saa alipomkumbuka dadake ambaye alikuwa ni nani? Alikuwa ni Tila. Anakumbuka jinsi babake alivyowacharaza viboko kwa kuiga kile kifo cha yule mwanasesere walikuwa kimuita Dedan Kimathi, kifo cha Dede. Sasa huyu Tila ambaye anamkumbuka kumuingiza matatani hayupo saizi, lakini anarejelea matukio yaliyopita wakati ule. Na kuna mifano mingi kabisa ya mbinu rejeshi katika riwaya hii. Mbinu rejeshi imechukua nafasi kubwa kabisa katika riwaya nzima. Kwa hivyo mwanafunzi anaposhughulikia hii mbinu, ni wazi anaweza kuzipata hoja za kumpatia alama 20, apate hata hoja 20 ikiwezekana, na hakikishe kila hoja zinatolewa katika aya tofauti tofauti. Huo pengine hiyo ndio mifano ya urejeshi. Kama mwalimu una ya ziada unaweza tuongeze.
Katika mbinu rejeshi, kama alivyosema mwalimu, mwanafunzi arejelee masimulizi au kumbukizi ya mhusika. Na wahusika wengi katika riwaya hiyo tumeweza kuwafahamu kupitia kwa mbinu rejeshi ama kwa kuzungumza yeye mwenyewe. Mhusika anasema yale aliyopitia, au katika mawazo yake mhusika au mwandishi anatueleza wakati fulani kuhusu mhusika. Kwa hivyo ukiwarejelea wahusika wote, angalia hawa wanafunzi wa shule ya upili ya Tangamano, wote wanasimulia matukio yaliyojiri katika maisha ya kwao. Kwa mfano, Kairu, Zohali, Chandachema na Mwanaheri.
Mwanaheri.
Waangazia kina Pete katika kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Angazia mwandishi anarejelea Katika huyu mhusika Selumi, mwandishi anasema haya sasa ameapa kisogo.
Watu hao.
Yepi hali ilivyokuwa katika hospitali au zahanati za umma, hospitali za umma, jinsi alivyokuwa akifanya kazi, ni mateso yepi au matatizo yepi alikuwa akipitia. Kwa hivyo ni vipi ambavyo mwanafunzi anafaa kujibu mbinu rejeshi? Kwa mfano swali ni eleza matumizi ya mbinu rejeshi katika riwaya ya ChoziLaHeri. Mwanafunzi atamwangazia yule mhusika ambaye anazungumziwa katika mbinu rejeshi au mhusika anayekumbuka kitu fulani na anakumbuka kitu gani, wajua.
Naam.
Vile vile wanafunzi wanafaa kujua kwamba si tu wazi jinsi ambavyo ninasema. Kwa mfano, mwanafunzi huenda asiulizwe tu moja kwa moja, eleza matumizi ya mbinu rejeshi katika riwaya ChoziLaHeri. Angazia swali la mwaka jana lilikuwa vipi? Eleza jinsi mbinu rejeshi ilivyotumiwa kukuza vipengele vifuatavyo katika tamthilia au katika riwaya.
Imetumika kukuza mapengele.
Kwa mfano, ni vipi ambavyo mbinu rejeshi ilitumiwa kukuza vipengele vya maudhui na wahusika? Kile ambacho mhusika anasema kinadhihirisha nini kumhusu yeye mwenyewe?
Naam.
Hivyo ndivyo mbinu rejeshi inavyokuza mhusika fulani. Au tunaelewa nini kuhusu mhusika kupitia kwa mbinu rejeshi?
Mbinu rejeshi.
Vile vile ni maudhui yepi yanayojitokeza kutokana na mawazo au maneno anayoyataja au kuhusu mhusika fulani. Anazungumzia nini? Anakumbuka nini? Na hayo anayokumbuka, je, ni maudhui yepi? Hivyo ndivyo mwanafunzi alivyofaa kujibu.
Naam.
Tofauti na mbinu rejeshi, vile vile kuna kisengerembele. Kisengerembele ambayo wakati mwingine huitwa utabiri, lakini kwa baadhi ya wataalam wanasema kwamba utabiri una tofauti na mbinu rejeshi.
Utabiri. Kiangaza mbele.
Kisengerembele ni kinyume cha mbinu rejeshi, pale ambapo mhusika anazungumza au anajaribu kutabiri mambo ambayo yatatendeka au yangetendeka. Kwa mfano, mhusika anaposema nitahakikisha kwamba nimekidhi mahitaji yako yote siku zetu za usoni, kisha katika hizo siku za usoni ukaona mahitaji ya mhusika fulani anakidhiwa na yule aliyesema, hicho ndicho kinachoitwa kisengerembele.
Naam.
Siku moja hizo ila zako zitakuja kutoka.
Kutoka kwa
Wajua, siku moja utakuja kupata ajali ukafa. Mtu anakuambia si kwamba ni mchawi.
Na kweli yatendeke.
Kisengerembele si uchawi, mtu aseme ni ushirikina, hapana. Mtu anaweza tu kusema kimzaha.
Lakini yanatendeka.
Najua siku moja utakuwa mtu maarufu sana.
Naam.
Ukisema mtu maarufu, siku moja utakuwa mtu maarufu, kisha hiyo siku moja ikawadia na akawa mtu maarufu, utasema kwamba huu ulikuwa utabiri, au kwa wengine watasema hicho ni kisegerembele.
Tabiri.
Naam.
Tupige hatua tuangalie mbinu ya kinaya.
Na pengine kabla tujaangazia mbinu ya kinaya, kuna mwanafunzi ambaye anauliza swali kwamba wakati ambapo mnaangazia ama wakati wa kujibu swali hili, akiulizwa kwa mfano aangazie mbinu rejeshi, je, mwanafunzi anapaswa kuchambua ama kupeana na maana ya mbinu rejeshi?
Maana.
Na ikiwa basi kwa bahati mbaya anavyouliza kwamba apeane maana ambayo si ya kweli, lakini hoja zake azidondoe ziwe za kweli, inakuwaje hapo kwa mwalimu?
Kuna changamoto kubwa kabisa kwa wanafunzi kama hao, na natumai tumekutana nao wengi darasani, hata pengine ningelizungumzia hilo swali hata bila kuulizwa.
Naam.
Jambo la kwanza, je, mwanafunzi anaelewa mbinu rejeshi ni nini? Anaelewa mifano ya mbinu rejeshi ni nini? Katika fasihi, kazi yetu kubwa hapa ni mifano. Iwapo atanitolea maana ambayo ni tofauti, haiingiani na kile ambacho tunakichukulia kuwa cha ukweli, huenda mwanafunzi atakuwa na utata hata katika kuzipata zile alama za chini. Kwa hivyo, jambo kuu hapa, si lazima mwanafunzi atoe ile maana, hasa akiwa hana uhakika. Lakini akiwa na uhakika, basi atoe ile maana kama kitangulizi, ndipo zifuatiliwe na hoja.
Na hoja.
Kitu kikuu hapa, hata katika maana utapata wakati mwingine katika maana kuna hoja, lakini maana itatuelekeza unaelewa unachokifanya ama huelewi. Ndio.
Kumaanisha hakuna alama za kutoa ufafanuzi pengine.
Swali lipo, eleza matumizi ya mbinu rejeshi katika riwaya ya ChoziLaHeri. Ni alama 20. Kila hoja huenda ni alama mbili mbili au alama moja moja.
Alama moja ama mbili.
Hatuna nafasi katika kule kueleza maana ya mbinu hiyo.
Maana ya maudhui, maana ya mbinu, hakuna hoja. Lakini kama anavyosema mwalimu, ni muhimu kujidhihirisha kwamba unajua, ili ninaposahisha kazi yako umeniambia mbinu rejeshi, mbinu ya kurejelea matukio ya awali, nitajua kwamba huyu ni mwanafunzi anaelewa kile anachofanya. Kwanza kabisa nitafurahia kazi yake, nitajua huyu ni mwanafunzi jasiri na anaelewa kile anachozungumzia.
Naam.
Ila mwanafunzi akumbuke, iwapo hujui mbinu rejeshi ni nini, au unaelewa, una mifano na hujui maana, ingawaje kuna hali ambapo unajua maana lakini unajua mifano ya kitu na hujui maana, andika tu mifano hiyo.
Una maana.
Naam.
Lakini muhimu zaidi ni kuandika wahusika katika kila mfano unaotoa, andika mhusika. Naam.
Tuangazie kinaya.
Kinaya ni hali ya matukio kutendeka kinyume cha jinsi tunavyoyatarajia kutendeka. Tunapanga, tunatarajia mambo yatendeke vipi, hayatendeki hivyo, yanakuwa kinyume chake. Kwa mfano leo ukisema ni hubiri Injili na niwe wa kwanza katika kufanya yale ambayo hayaendani na yale, itakuwa ni kinaya kikubwa kabisa katika jamii. Kinaya kimewahi jitokeza kwa kutumia msamiati mwingine, natumai katika utaini wa mwaka 2011, hasa walipokuwa wakilenga riwaya ya Utengano. Waliulizwa wanafunzi waeleze jinsi mwandishi alivyotumia mbinu ya ukweli kinzani, na wanafunzi wengi hawakushughulikia hilo swali kwa sababu hawakuwa wanafahamu ukweli kinzani ni nini. Na baadaye kukaja kukazuka hoja za ukweli kinzani, ilikuwa ni sawa tu na zile hoja za kinaya. Kwa hivyo saa zingine huo msamiati waweza jitokeza, usimkanganye mwanafunzi. Katika riwaya Chozi la Heri kinaya kipo. Kuna maswala mengi sana ambayo yanahusu maswala ya uongozi ambayo hatuyatarajii yachukue ule mkondo. Mwekevu Tendakazi alipokuwa akifanya kazi katika bodi shirika la unyunyizaji shamba maji, huyu binti aliweza kusaidia watu kwa kuweza kuchimba mabwawa, kuchimba visima, mifereji. Lakini ilipofika wakati ambapo sasa amechaguliwa, wale watu wanakuja wanapinga uchaguzi licha wao walinufaika kutokana na ule mradi wake. Kwa hivyo ni kinaya kikubwa kabisa kuwaona watu wakipinga uteuzi wa Mwekevu Tendakazi licha wa kuwa wa kunufaika kwa ule mradi ambao alikuwa ameuanzisha. Jambo lingine, Tila anatufananisha na watoto wa miaka 50 ambao bado hawajaweza kusota, na akasema sikuambii kusimama dede. Ni vipi mtoto anaweza kuwa wa miaka 50? Wa miaka 50 ni mzee, si mtoto. Anaposema sisi ni watoto wa miaka 50, katika hiyo sentensi kuna ukinzani katika yale maneno. Kinaya kipo pale, kwa sababu mtu wa miaka 50 si mtoto, huyu ni mtu mzima.
Mzima. Naam.
Na jambo hili hata lilikuwa likimkanganya babake ambaye alikuwa ni Ridhaa. Hakuwa anaelewa ni vipi tunaweza fananishwa na watoto wa miaka 50. Ingawa hicho kinaya pia kina mambo yake, mbinu fulani ambayo tutakuja kuirejelea baadaye. Kwanza tushughulikie kile kinaya. Sababu yake kuu ya kusema hivyo tutakuja kuitoa tunapofafanua mbinu ambayo tunaita jazanda.
Naam.
Sasa huo ni mfano mwingine. Mwalimu, na mfano wote niongeze baadaye.
Kama alivyosema mwalimu, angazia katika riwaya ChoziLaHeri, matarajio yako kuhusu kitu fulani yalikuwa yepi na ni kipi ambacho kilitendeka kinyume na matarajio yako. Hicho ndicho kinaya. Kwa hivyo mwanafunzi angalia hata masuala ambayo ni mepesi. Kwa mfano Mzee Kedi kuangamiza familia ya Ridhaa, licha ya kwamba Ridhaa alikuwa amewasaidia mno, alikuwa amejenga yale mabomba ya maji, alikuwa amemsomesha sijui nani wa Mzee Kedi.
Kutengeneza familia.
Hicho ni kinaya. Ama kwa yule mhusika ni kinaya hata kwa huyu mhusika aitwa vipi, Umu kwa mfano. Sauna anaiba watoto wao wawili, Dick na Mwaliko.
Na mwaliko.
Hicho ni kinaya. Inawezekanaje kwamba kijakazi kwa mfano
Aliwatunza.
yeye kazi yake ni kufanya nini? Kuwatunza wanawe. Tatizo ambalo nimeona katika usahishaji kuhusu mbinu ya kinaya, jinsi ambavyo wanafunzi huandika hoja zao, utapata wengi huanza hoja kwa ni kinaya pale ambapo mtu huyu ni kinaya pale ambapo ni kinaya pale ambapo. Hizo sijasema kwamba hizo si hoja za kweli, lakini hiyo si mbinu murwa zaidi ya kuanza hoja zako.
Naam.
Uanza kusema Mzee Kedi kuiangamiza familia ya Ridhaa na labda kusababisha kufariki dunia au kuteketea kwa mkewe na wanawe na kadhalika, ni kinaya kikubwa, kwa sababu Ridhaa alikuwa amefanya hivi, alikuwa amefanya hivi na hivi. Hoja imekamilika. Usiseme, kuna wanafunzi ambao watakuambia ni kinaya Mzee Kedi kuangamiza familia ya Ridhaa.
Naam.
Amekamilisha.
Yani aya yake haionyeshi. Unajua katika yale maelezo lazima tuone. Tumesema kinaya ni kinyume cha matarajio. Lazima tuyaone. Angalia Kilunga kutoa hotuba ndefu kuhusu jinsi ya kutunza mazingira, na kama mwana chama, kile chama cha kutunza mazingira shuleni. Lakini kinaya ni kuwa babake yuko katika mstari wa mbele kufyeka na kukata misitu ili kupanua mashamba yake. Lazima tuhakikishe kuwa katika ile aya tuone kile kinyume cha yale matarajio.
Naam.
Hicho kitakuwa ni kinaya cha kutosha. Mwalimu amesema kuna kinyaa katika wanafunzi kurudia, ni kinaya, ni kinaya.
Kinaya pale ambapo
Hatujasema kuwa ni dhambi. Aya yako ingine yaanza anza ni kinaya, lakini maelezo yatoshe. Aya nyingine inaweza kuwa tunatarajia. Aya nyingine unaweza anza moja kwa moja useme kuwa Lunga hivi na hivi. Ule uradidi usijitokeze, tusiwe mtu wa kutabiri kila siku. Wewe wimbo wako tunaweza ujua kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kwamba ni kinaya.
Kwa hivyo jaribu tuhakikishe kuwa katika kuangazia swala ambalo tunaliita kinaya, mwanafunzi atupatie kile tukio ambacho kinatendeka na kinyume cha yale ambacho tulikuwa tunatarajia. Tuonyeshe matarajio yetu, alafu tulete kile kinyume chake. Ndipo aya yako itakuwa imekamilika kurejelea swala hili la kinaya.
Naam.
wanafunzi utapata wakichanganyikiwa zaidi wanapoulizwa kuhusu mbinu nyingine ambayo ni sadfa. Mwanafunzi anapoulizwa kuhusu sadfa anaandika kinaya.
Sadfa kinaya.
Sadfa anaandika kwamba ni kinaya, au kinaya anaandika kwamba ni sadfa.
Naweka kwa sadfa.
Kinaya kina uhusiano na sadfa. Kinaya kina uhusiano na mbinu ambayo mwalimu amesema ukweli kinzani. Wanafunzi, kweli kinzani ni sawa na kinaya.
Naam.
Hoja za ukweli kinzani ni sawa na zile zile za kinaya.
Za kinaya.
Kuna mwanafunzi ambaye tayari alikuwa ameuliza swali hilo kwamba je, ni kweli kinzani?
Ameuliza swali hilo. Kweli kinzani ni sawa na kinaya, ila kuna mbinu inayoitwa tanakuzi ambayo wakati mwingine pia ni sawa na kweli kinzani. Lakini wapo unadondoa tanakuzi katika dondoo kama mbinu ya lugha, umeidondoa katika dondoo fulani, bainisha tamathali mbili za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo hili. Utadondoa tanakuzi, ila hutadondoa kweli kinzani, kwa sababu yale maneno ambayo yameandikwa pale, kuna maneno mawili hapa, kwa mfano mbingu na ardhi, maneno ambayo ni vinyume. Wajua, maneno ambayo ni vinyume, hayo ndiyo maneno ambayo yanafanya mbinu fulani kuwepo, mbinu tunaita tanakuzi. Lakini kweli kinzani ina uhusiano wa moja kwa moja na kinaya.
Na kinaya.
Kinaya.
Kisha sadfa ni wakati ambapo matukio mawili yanatendeka bila kupangwa.
Naam.
Katika kinaya tumesema tukio fulani, jambo kutendeka kinyume
Mimi
Na
na matarajio.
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 Naam.
Katika sadfa tunasema mambo mawili au matukio mawili yanatendeka wakati mmoja bila
Kutendeka kwa wakati mmoja.
Bila
kupangwa,
Kupanga kana kwamba yamepangwa.
kutarajiwa. Naam. Naam.
hayajapangwa, hata ni bila kutarajiwa.
Ndio, ndio.
Hatujatarajia hayo mambo mawili yatendeke.
Ndio.
Kwa mfano lakini utapata kwamba jambo fulani limeandikwa hivi katika kitabu, eti kuwasili kwa huyu kulisadifiana na kuwasili kwake. Wajua, hiyo ni ndio mbinu ya sadfa. Ukiangalia katika riwaya ya ChoziLaHeri, Kwanza kabisa matukio ya mwishoni mwa riwaya, kule kukutana katika hoteli ya Majaliwa, ni hoteli ya Majaliwa natumai,
Hoteli ya Majaliwa, kutana katika uwanja wa ndege Dick na Umulheri.
katika uwanja wa ndege Dick Umulheri wanakutana katika uwanja wa ndege. Umu anasafiri kwenda ng'ambo kusoma kwa ajili ya masomo. Iwapo mwanafunzi asijiigize sana katika alikuwa anaenda ng'ambo kusomea kitu fulani, usije ukijiigiza katika hayo mambo, kwa sababu siku nyingine badala ya uhandisi katika kilimo utasema alikuwa ameenda kusomea ualimu.
Nini?
Walimu.
Umepata alikuwa akienda ng'ambo, lakini ukaandika kusomea kitu fulani. Kwa hivyo Dick na dadake Umu wanakutana katika uwanja wa ndege, wote wakisafiri kuelekea ughaibuni ng'ambo.
Ambacho si Kwenda ng'ambo.
Kwa ajili gani? Huyu anaenda kununua vifaa vyake vya umeme, kuendeleza biashara zake, kununua vifaa vya biashara. Huyu naye anaenda kusomea kule. Haikupangwa kwamba wangekutana, na mwanafunzi aseme kwamba ni kinaya Dick na Umu kukutana katika uwanja wa ndege, kana kwamba hukuwa ukitarajia. Kwani mbona ulikuwa umewafunga, ulikuwa umemfunga Umu mahali fulani, lakini hawa ni wawili ambao wamekutana wakati mmoja. Hiyo ndiyo mbinu tunayoita sadfa.
Naita sadfa. Ingawa kuna kitu ambacho kimenifurahisha zaidi kwa sababu pia funza funza fasihi utakutana na mambo mengi, na ni bahati nzuri mwalimu Onyango pia tumeshirikiana pia katika masuala ya riwaya ya Utengano. Kuna mhusika alikuwa akiitwa pale Kazija na Bwana Makusudi, wanakutana Bwana Makusudi na mwanawe Musa. Walikutana kwa Kazija. Sijui Palinyang pia waweza wakumbuka, walikutana kwa Kazija ule usiku.
Naam.
Na hao watu kukutana kwao hawakuwa wanajua, lakini mtu wa kuwakutanisha alijua. Sasa sijui pia hiyo ni sadfa ama ni nini. Sasa
Kwamba ilikuwa aliyewakutanisha alikuwa ni kama amepanga.
Kazija alipanga.
Hilo jambo lilipangwa. Wajua lilipangwa.
Amepanga.
Wewe hukutarajia kwa nini?
Naam.
Na mwandishi ameshakwambia kwamba ilipangwa wakutane.
Aliyepanga. Kwa hivyo sio sadfa.
Wajua hiyo haiwezi kuwa sadfa. Lakini utapata wakati mwingine mwandishi anakuambia kukutana kwao kulisadifiana siku hiyo.
Unajua kwa nini naichukulia kuwa sadfa? Naichukulia kuwa sadfa kwa sababu waliokutana hawakujua, lakini wa kuwakutanisha alikuwa anajua.
Kwa sababu wao wawili wako wanajua. Naam.
Sasa ile siku ambaye Bwana Makusudi alienda pale kwa jumba la Kazija ndio siku ambaye pia Musa alienda. Wakakutana pale, sadfa ikawakutanisha wahusika wale wawili.
Wawili.
Sasa sijamaanisha kuwa najaribu kukinza kuwa sadfa ipangwe. Tuelewe na tusibiriwe maana.
Naam.
Matukio mawili kutendeka kwa wakati mmoja kana kwamba yamepangwa, kumbe yale matukio huenda hajafanya nini?
Na yakipangwa haiwezi kuwa sadfa.
Hayajapangwa. Yakipangwa hayo si sadfa, yatakuwa amechukua mkondo mwingine.
Hiyo si sadfa. Sadfa kwa kimombo ni coincidence.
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 Naam.
Naam.
Na pia kuna kitu ambacho mwalimu sikupata nafasi kuweza kuleta tofauti na utaniwia radhi kurudisha nyuma kidogo kuhusu kweli kinzani na kinaya. Tumesema kuwa hoja zina uhusiano mkubwa kabisa, lakini utapata kwa wale ambao kuna dharia za Kiingereza wanachora tofauti tofauti. Kiingereza there is an irony and there's what we call a paradox, kitu kama hicho. Paradox ndio ukweli kinzani. Kisha kwa Kiingereza pia tunasema irony ni kinaya. Ama matukio yote katika lugha ya Kiswahili tuweza kuyachukua kama mamoja.
Mamoja.
Sasa kwa hivyo ukweli kinzani na kinaya hoja zao zisafiri pamoja. Sadfa mwalimu ametaja, na nitakuwa pia pengine nitakosa kukosa kutaja mifano fulani ya sadfa katika riwaya ya Chozi la Heri. Dick na Mwaliko wamekutana na Umulheri, kunradhi, wamekutana katika uwanja wa ndege, mwalimu ametaja. Dick, Umu, Mwaliko pia wanakutana katika hoteli ya Majaliwa. Lakini tuangalie tena katika hoteli ya Majaliwa, sadfa chungu nzima zimetukia, kwa sababu ile ilikuwa ni siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Tesi Mwangemi, sherehe hiyo iliyokuwa ikidhaminiwa na Mwaliko. Na hiyo siku pia kisadfa ikawa ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Umulheri. Hiyo ni sadfa ya kwanza pale. Na tena hapo tena ukagundua kuwa Mwangemi ana uhusiano mkubwa kabisa na Mwangeka. Babu yao Mwimo Msubili ni mmoja. Vijana wawili wenye uhusiano, vijana hao wawili tena ndio waliowapanga mandugu wawili. Hiyo ni sadfa nyingine, kwa sababu tunajua bila shaka Umulheri na Mwaliko wote ni mandugu.
Lakini tena wamepangwa na watu tena ambao wako na uhusiano kiukoo bila watu kujua. Mwangemi hakujua, Mwangeka pia hakujua, lakini katika ile hoteli walipokutana ndipo Umulheri anashtuka ule kumwona kijana mrefu mtanashati amebadilika kabisa, anashangaa kuwa huyu ni nani. Hapo ndipo mambo mengi yanakuja kufunguka. Mambo mengine tuangalie tena, aliyemwokota mtoto katika jaa la takataka ni Neema. Sadfa gani hiyo? Huu ni mwanamke ambaye masuala yake ya uzazi yamekuwa na changamoto kubwa kabisa tangu ameshindwa kumpata mwana, mimba yamponyoka kila siku, na aliyezaliwa pia ndio yule aliaga dunia. Lakini sadfa ni kuwa anamwokota mtoto, na anapomwokota mtoto ile sadfa inamwathiri. Sadfa ile inamuongeza mshawasha wa kutaka kumpanga mtoto. Hiyo ni sadfa nyingine muhimu kabisa. Kisha mambo mengine ni kuwa inasadifu kuwa Umulheri na Mwanaheri visa vyao vinakaribiana katika shule ya upili ya Tangamano.
Naam.
Wote mama yao waliwatoroka na kuwaacha, lakini wote pia mama yao alipotoroka aliacha barua. Tofauti ni kuwa Umulheri akuachiwa barua, babake ndiye aliachiwa barua, lakini Mwanaheri aliachiwa barua mwenyewe. Kumaanisha hapo tuko na sadfa chungu nzima ambazo zinajitokeza katika riwaya hii. Hata tuangalie kukutana kwa huyu mwana Umulheri na Hazina, ilikuwa ni kisadfa kwa sababu alikuwa anataka tu kubahatisha tu, wacha niende pale niranirani nielekee sehemu maeneo ya Church Road, huenda nikakutana na yule bwana, huenda atanifaa kwa jua, jinsi wakati fulani mimi pia nilimfaa kwa jua. Na ukweli alipofika pale anasadifiwa kukutana na yule kijana, amebadilika katika hali nyingine tofauti nzuri ya kuweza kuvutia. Kwa hivyo sadfa ni mtindo ambao mwandishi huyu Assumpta K. Matei amejaribu kutumia kwa upana katika riwaya yake.
Naam, ndivyo hivyo. Naona dakika 3 tunazo za kuweza kutamatisha, na pengine hizi dakika 3 zitatufaa kuangazia, maanake kuna swali ambalo kuna mwanafunzi ambaye anasema kwamba anakanganywa kama kinaya ni sawa na majazi na kadhalika, na najua ni wakati basi tuweze kuangazia vile majazi na pengine kutofautisha na lakabu.
Kinaya si sawa na majazi. Kunradhi, tumehusisha kinaya na ukweli kinzani. Mwanafunzi baki hapo.
Naam.
Majazi hata yangefaa kukukanganya majazi na kinaya. Mara nyingi kitu ambacho kinakanganya wanafunzi ni majazi na jazanda. Sasa majazi ni kitu kingine tofauti kabisa. Wahusika ambao mwandishi amewatumia hapa, hajawatumia tu kwa kuokota tu jina na kubandika. Ni wahusika ambao majina yao yamepangwa kuwafaa kisifa, kitabia. Sasa katika majazi, mhusika utapata anapewa jina ambalo linaendana vyema na tabia au sifa zake. Lakini katika lakabu, ili ni jina la kubandikwa, aliendi na sifa zako, umebandikwa. Kwa mfano hapa Palinyang anajiita Messi wakati wa kutangaza mpira, ila hali hajawahi upiga mpira hata ukavuka sijui mita 2.
Kulingana nawe.
Atakuwaje Messi? Hiyo ilikuwa tu ni lakabu sasa, si majazi. Kwa hivyo majazi, mhusika kupewa jina kulingana na sifa au tabia zake, lakini katika lakabu jina la kuweza kubandikwa.
Naam.
Tofauti ipo. Majazi katika riwaya ChoziLaHeri ni chungu nzima. Mwandishi amewatumia wahusika wengi sana hapa kimajazi. Mimi nitaanza kwanza na mhusika mkuu, Ridhaa. Ridhaa ni nini? Kule kuridhika, kule kutosheka. Hali fulani imejitokeza, lakini anasema licha hayo ni yakubali, kisha niweze kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniletea. Na nakumbuka hata jana tulikuwa tujaribu kutumia usemi fulani wa ridhaa na mwalimu Onyango, kuwa hali fulani ngumu ikikukumba ni heri wakati fulani kukubaliana na hiyo hali,
Umenyane naye.
umenyane nayo. Sasa hapa Ridhaa, wakati ambapo familia yake yote imeteketezwa, bado tunaona baadaye kule maisha yanapoanza, hata anaanzisha zahanati ya mwanzo mpya kama njia ya kuleta maridhiano tofauti kutoka watu, kutoka matabaka tofauti na kutoka jamii tofauti. Anaridhika na kuikubali ile hali ambayo ilikuwa imemkumba. Anaridhika na kutosheka kwa kumwona mwanawe Mwangeka ameianza upya familia na hata kumpata mtoto mjukuu ambaye pia aliitwa jina lake ambalo ni Ridhaa.
Naam.
Kwa hivyo tuangalie hilo jina, ni jina la kimajazi. Majina mengine ambayo yamejitokeza hapa kimajazi, tuweza taja jina kama la muhusika yupi yule. Majina ya kimajazi ni mengi. Kwa mfano kuna huyu mhusika anaitwa nani huyu? Kuna wahusika wengi. Alikuwa anaitwa nani huyu mhusika?
Bwana mkubwa ni majazi au
Bwana mkubwa, tuangalie cheo chake kilikuwa ni kipi, hilo lakabu.
ama lakabu?
Naam.
Tusichukue tu majina yote tu, sababu kuna mengine ambaye atakuja kutu nini. Tuchukue jina kama vile Kedi. Kedi, kunradhi, Kedi, hilo jina alikuwa akilitafuta katika sehemu za kwanza, kwa sababu majina mengi yako ndani.
Kedi.
Kedi ni mtu wa aina gani? Kedi ni mtu mwenye roho mbaya, chuki, mtu asiyekuwa na kitu ambacho tunaita msamaha. Tukiangalia mtu mwenye kedi na inda kwenye kamusi, utapata huyu ni mtu mwenye kisasi, chuki.
Chuki.
Tuweza kumfahamisha na kumhusisha na mabaya yote. Tuamhusisha na kile kitendo cha kuweza kuteketeza familia ya yule mhusika ambaye alikuwa akiitwa Ridhaa. Kwa hivyo chuki ndio inamsukuma kutenda yale.
Naam.
Wahusika wengine, hata huyu Mwangeka pia, babake alipokuja pale na kutazama lile jumba limegeuka kuwa lima la jivu, alienda akasimama karibu na sebule pale ambapo mwanawe Mwanambe alizaliwa miaka 30 iliyopita, na akajiuliza, wewe tu ndio uliyesalia, kwani wewe wafananishwa na yule Mwangeka wa kihistoria? Mwangeka wa kihistoria alikuwa ni shujaa, si mtu wa kuweza kuruhusu majabali madogo ya mshinde. Mwangeka huyu kwa njia moja au nyingine alikuwa shujaa, mvumbuzi wa kuvumbua gari aina ya ngoko ambalo alikuwa akilitumia na mwenzake ambaye alikuwa ni Mwangemi. Mwangeka vile vile tukimwangalia kwa undani kabisa pia ni shujaa. Shujaa vipi? Shujaa ambaye katika vita vya wale majogoo wawili, jogoo wake kila siku ndiye alishinda vita. Kwa hivyo huyu alikuwa ni shujaa. Tuweza kumhusisha lile jina lake la husishwa na maswali fulani ya kihistoria. Kwa hivyo hilo jina pia tuweza kusema kuwa kwa kiwango fulani na umajazi ndani yake. Mwandishi hajalitumia tu, amelipanga kwa njia inayofaa.
Kwa hivyo mwanafunzi, naam.
Kwa kifupi labda niweze kumtofautishia mwanafunzi mbinu mbili, mbinu ya litifati na tadmini.
Naam.
Bi Assumpta Matei ametumia sana vifungu vya Biblia katika kitabu hiki. Kuna mifano zaidi ya 20 ya vifungu vya Biblia. Akasema Bwana awe nanyi, sijui na maana na kadhalika.
Awe nanyi pia.
Matumizi ya vifungu vya Biblia, kule kurejelea vifungu vya Biblia ni mbinu ya tadmini. Mbinu ya litifati ni ile ambapo mhusika anaiga maneno ya watu wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Mhusika anapoiga maneno ya mtu mwingine, hiyo ni mbinu ya litifati. Vile vile mhusika anapodondoa vifungu kutoka katika vitabu vingine vya watu wengine au kazi nyingine mbalimbali, hiyo vile vile itasalia kuwa mbinu ya litifati. Zaidi ya hayo, mwanafunzi ajue kwamba katika kipindi hiki huenda hatujafanikiwa kushughulikia mbinu zote za lugha na zile za uandishi.
Mbinu zote.
Tumesema hayo ni masuala mamoja. Mwanafunzi aangazie zaidi masuala ya misemo, nahau, ushairi, mbinu ya ushairi au nyimbo, mbinu ya taashira au ishara, mbinu ya barua. Barua ilitainiwa mwaka 2016.
Na barua natumai tulishughulikia, mwalimu alishughulikia ndani barua na hotuba.
Mwalimu alishughulikia.
Naam.
Naam. Kuna tanakuzi ambayo tumejadili, ukweli kinzani. Mbinu ya ritifaa pia ipo. Mwelekezi wetu atatupa swali la leo tuone kwamba inataka mwanafunzi ajue kwamba kuna ritifaa katika mbinu hiyo.
Riwaya.
Kisha kuna tashbihi na tashhisi. Hizo ni mbinu ambazo wanafunzi wanazijua. Tasfida ilitainiwa mwaka jana, wanafunzi wanafaa kujua tasfida, tabaini, matumizi ya si katika kazi fulani, maswali balagha, chuku, mbinu ya ulinganuzi, mbinu ya ucheshi, nimesema litifati na tadmini, jazanda au sitiari. Tukianza kuzungumzia jazanda tutazungumza kuhusu mambo mengi sana. Mbinu ya utatu, uzungumzi nafsia, utohozi, hadithi ndani ya hadithi, tashtiti, kuchanganya ndimi, na zaidi ya hayo mwanafunzi akumbuke mbinu ya hotuba ilivyotumiwa katika riwaya
Pengine
Riwaya.
hii.
Naam.
Nilipata changamoto fulani kwa wanafunzi fulani mwaka uliopita. Wanafunzi, swali lilikuwa likihusu mbinu ya ritifaa. Na wajua wanafunzi wafundishwa ritifaa katika masuala ya sarufi na matumizi ya lugha. Sasa wengi wao walikuwa wanachukua kuwa ritifaa ni alama ambayo inatumika kwa maneno yenye ving'ong'o au kuonyesha silabi fulani zimedondoshwa. Sasa wanajaribu kutafuta maneno ya ving'ong'o kwenye riwaya na kubandika. Matumizi yale na haya ni tofauti. Katika ritifaa naongea na chombo ambacho hakina uhai, kana kwamba kina uhai. Nikichukua kipaza sauti
Pewe hilo swali la leo ili utumie
ili tuweze kutumia kama huo mfano
Najua mwelekezi wetu Hiran Mogaisi anatupa swali hilo ili tuweze kulitumia kuweza kuangazia ritifaa katika swali hilo tuweze kudondoa.
ritifaa.
Naam.
Kuna swali hapo, kwa heri we kimu wetu, kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Kwa heri. Naam.
Ilikuwa ni wimbo kadhaa fulani, na wimbo huu ulikuwa ukiimbwa katika muktadha wa mchezo kama njia ya kuweza kuomboleza wale wanafunzi walikuwa wakiiga yale maombolezo. Sasa ni ritifaa yajitokeza vipi katika mbinu hii? Wanaposema kwa heri we kimu wetu, kwa heri, tuangalie kile kilichokuwa kiombolezwa, mwana sesere ndani ya boksi. Mwana sesere hana uhai, lakini wimbo huu unapoimbwa kwa heri we kimu wetu, we kimu wetu, mazungumzo haya yanalenga nafsi ya pili, kumaanisha mazungumzo ya ana kwa ana, wanazungumza na kile kifaa kwa njia ya kukiomboleza.
Naam.
Hiyo twaita ritifaa. Na mbali na hiyo pia, unajua kuna ritifaa nyingine tena.
Naam.
Huu mhusika katika sura ya 10, tuangalie ule wimbo mrefu kabisa aliyokuwa kiwimba Shamsi, anazungumza na chupa ya ritifaa.
Shamsi. Wimbo huu una mifano mingi sana ya ewe chupa wangu.
Ewe chupa wangu.
Naam, ritifaa.
Anapoongea na chupa, wewe bwana, chupa yaweza kujibu kweli? Chupa haiwezi kujibu. Chupa imepewa uhai fulani pale. Kwa hivyo ritifaa pia imejitokeza hapo katika kurasa wa 129. Sasa ritifaa si alama ya uakifishaji katika fasihi, ni kule kuzungumza na chombo kisichokuwa na uhai kana kwamba kile chombo kina uhai, lakini tena pia si uhaishaji.
Naam.
Kuna mwanafunzi najua atanipiga chengo ambaye basi mwalimu, ritifaa ni uhaishaji. La, ritifaa ni tofauti na uhuishi.
Nimpe mwanafunzi mfano wa uhaishaji. Kwa mfano mwanasesere yule alimwangalia ana kwa ana. Wajua mwandishi akisema mwanasesere alimwangalia ni mwanasesere ni doli kwa mfano, au simu yake ambayo kamwe haikuweza kuondoka mfukoni. Simu yake ambayo kamwe haikuweza kuondoka mfukoni, hiyo si ritifaa. Hiyo sasa ni uhaishaji.
Hiyo ni uhaishaji.
Kwa hivyo mwanafunzi ajue katika hilo swali la ba, tambua tamathali tatu za usemi zilizotumika katika dondo hili, alama 6. Kwa heri we kim wetu, kwa heri. Mwalimu ameeleza muktadha wa dondo. Sehemu hiyo ya ba, jibu la kwanza tumesema ni ritifaa. Ritifaa kwa sababu ni mwanasesere, hawa wanazungumza na mwanasesere, chombo ambacho hakina uhai.
Naam.
Pili ni takriri. Takriri inabainika wazi.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Kwa heri, kwa heri ni takriri. Alafu tatu ni mbinu ya wimbo.
Wimbo.
Naam.
Mwanafunzi ataandika mbinu ya wimbo, useme huu wimbo ulikuwa ukiimbwa na wale watoto katika maigizo. Swali la mwisho pale ni fafanua visababishi 10 vya matatizo ya wahafidhina.
Ya. Naam.
Usitambue matatizo yenyewe moja kwa moja.
Matatizo. Tunataka visababishi.
Ni kipi ambacho kinawafanya wahafidhina kutaabika?
Kilisaba.
Wanataabika kwa nini? Siasa ambazo zimeegemea masuala ya chuki, wajua chuki katika siasa zimesababisha tatizo gani?
Za kijinsia, chuki,
Watu wa vita, watu wamefariki dunia na masuala ya aina hiyo.
vita, kuuana.
Tatizo lingine ni umaskini. Ni kipi ambacho kimesababisha umaskini miongoni mwa wahafidhina? Mwanafunzi ataje masuala 10 ambayo yanasababisha
Sasa licha na hayo, natumai muda unatukimbiza na tunastahili pia kuelekeza wanafunzi kwa njia inayofaa.
Tunatamatisha. Naam.
Unapoambiwa utambue tamathali tatu za semi, tamathali tatu za semi, fafanua visababishi 10 vya matatizo wa hafidhina. Kuna kitu ambacho tunaita kitaini katika swali. Kipigilie mstari. Tambua tamathali tatu, na katika tamathali naonya wanafunzi, ndio sababu tumesema kipindi hiki kinakusaidia kusoma zaidi.
Unastahili kuchukulia kama baraka. Pigilia, tambua hizi tamathali. Unaponitajia wimbo, ule mfano ujitokeze. Unaponitajia ritifaa, toa mfano. Na unaponitajia takriri, toa mfano. Bila mfano umefanya kazi bure. Katika lile swali lingine, tambua visababishi 10 vya matatizo.
Sio matatizo.
Kumaanisha si matatizo, matatizo tayari yapo, lakini mchango,
Lakini ni muhimu pia ataje matatizo katika majibu yake.
Lakini kwa
lakini
Ndio muhimu ni hapana.
mwanafunzi akitaja matatizo tu atakuwa hajatoa alama.
Kuna changamoto katika kujibu hilo swali.
Naam.
Mwanafunzi anaweza kuandika vifo kama tatizo.
Naam.
Ujue moja kwa moja katika idara zetu za Kiswahili shuleni, moja kwa moja utasema huyu ametaja tatizo, amenoa, hajataja kisababishi.
Hajataja kisababishi.
Sababu, naam.
Lakini yale maelezo ya mwanafunzi anapoeleza vifo vinatokana na nini, kwa mfano vifo hivi vinasababishwa na machafuko ya kisiasa, mwanafunzi atakuwa
Na hapo ako sawa sana.
Anapata alama.
amepata alama.
Kumaanisha hivi vipenge viwili lazima vijitokeze, visababishi na matatizo. Akitupatia matatizo bila visababishi ni maelezo bila hoja, na huenda saa zingine atajipata pahali ambapo hapafai. Sasa natumai sehemu hii ya mbinu ni sehemu ambayo tulikuwa tunastahili kuitamatisha juma hili, na kazi kubwa tumemwachia mwanafunzi, kwa sababu kweli hata natumai mtatuunga kwa kusema kuwa tumefanya sana riwaya ChoziLaHeri, na Palinyang hapa anapiga piga misuli akisema tunastahili kuanza Tumbo
Tumeitamatisha.
Lisiloshiba.
Lisiloshiba, licha ya kuwa lake huwa linashiba.
Naam.
Sasa natumai mwanafunzi tutakuomba fanya ya ziada.
Naam.
Na unajua riwaya ChoziLaHeri ni riwaya nyingine tata kabisa kidogo. Tata kwa mwanafunzi mzembe ambaye anangojea uvumi. Kuna watu ambao wamekaa tu mbele ya televisheni wanangojea mwalimu Onyango yuko pale anataka kuongea.
Atanipa kila jambo.
Tosha. Chukua hiki kitabu. Unaona hii matini hii? Kwangu naomba sana mwanafunzi ambaye anatumia hiki kitabu vizuri. Huyu mwanafunzi akona alama zote 20 katika mtihani wa kitaifa, kwa sababu hakuna chochote ambacho kitakuja kutainiwa nje ya yale ambayo utakuwa umeyasoma hapa. Kwa hivyo ni jukumu lako. Natumai pengine nitoe kauli zangu za kufunga.
Naam.
Mwanafunzi unastahili kuelewa, hata kama tutarudi shuleni mwaka 2027, utakuwa ni muda mwafaka wako kujiandaa.
Bado.
Huwa nasema chukua changamoto, chukua janga kama changamoto. Ni wangapi ambao wangekosa hata nafasi ya kukaa chini kusoma hivi vitabu bila hii likizo ndefu? Chukua usome. Lakini ukianza kulia watafungua lini? Si muhimu kwako saizi. Yajapo yapokee, na tafadhali kaa chini, zidi kujinoa. Ni muda ambao umeandaliwa kwako kujinoa zaidi. Kwa hivyo tunawatakia usikivu mwema, utazamaji mwema wakati ujao tunaporejelea diwani ambayo tunaipenda zaidi, Tumbo Lisiloshiba, na wakati huu tutakuwa na jitu la miraba minne ana kwa ana.
Naam.
Ndio.
Mwalimu,
Kauli yangu ya mwisho nataka labda kurejelea lile jambo ambalo mwalimu amesema. Mwanafunzi asife moyo. Usije ukasema kwamba huenda shule zisifunguliwe, kwa hivyo hakuna haja ya kusoma. Usiposoma katika huo umri wako utafanya nini? Ujumbe pia kwa mzazi, usimwambie mtoto wako kule nyumbani unasoma soma nini na hata ujui. Kuna wazazi wa aina hiyo, unasoma soma nini ujui shule zitafunguliwa nini.
hujui shule itafunguliwa lini?
Mara kwa mara umejizika kwenye vitabu vyako. Kamwache mwanao asome, usimwambie kwamba shule hazitofunguliwa. Kwa wanafunzi wanaojiandaa kufanya mtihani, kuna uvumi mwingi sana eti shule hazitofunguliwa Septemba, shule hazitofunguliwa sijui zitafunguliwa mwaka wa 2030, oh hakuna tena kusoma na maswala ya aina hiyo. Usijiingize katika hiyo mijadala, hiyo ni mijadala ya kukufisha moyo. Mzazi mpendwa, hakikisha mwanafunzi wako amejiingiza katika haya makundi ya WhatsApp, anazungumzia au anajadili na wenzake, ikiwa ana simu anajadili na wenzake maswala muhimu. Huu ni wakati ambao mwanafunzi anawahitaji sana walimu, hata kama wako mbali, anawahitaji sana. Na kama tunavyosema, kama ilivyo ada, tafadhali hakikisha mwanafunzi wako, mtoto wako anapata maswali. Kwa sasa hivi Mwalimu Onyango hatuendi shuleni. Mwalimu Onyango anatunga maswali mbalimbali ya vitabu, natunga maswali ya sarufi, karatasi mbalimbali, wale walionami katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, maswali ya ushairi na kadhalika.
Tafadhali wasiliana nami kama mzazi, wasiliana nami, niambie, nipe maswali zaidi, nipe karatasi zaidi za mwanangu aende afanye mazoezi, usaishe, uturudishie na maswali ya aina hiyo. Nipigie simu moja kwa moja 0707 311 302, 0707 311 302. Kiswahili kitaingia kwenye simu yako. Asante.
Na asante sana Mwalimu Onyango, asante sana Mwalimu Otieno. Dalmus Sakali, mwasilishaji mwenza leo kidogo shughuli moja mbili tatu, lakini shughuli muhimu zaidi atakuwepo wikendi kesho tukiangazia masuala mengine. Hata hivyo, kwa niaba ya mwelekezi wetu Hiran Mogaisi ambaye amehakikisha kwamba tunapatana moja kwa moja, mimi naitwa Billy Gabriel Palinyang.